E bana, msanii Harmonize basi kulingana na yale basi alikuwa akijiri katika moja ya mchora tattoo ambaye ni mkubwa sana hapa Tanzania, basi ameweza kumwongezea tattoo almost tattoo 5. E bana, sasa hivi mwili wa Harmonize unazidi kubadilika, unaweza tukasema kwamba sio yeye. Upande wa kushoto katika screen yako, huyo ni Harmonize kabla hajachora tattoo, lakini upande wa kulia ni Harmonize baada ya kuchora tattoo 5. Katika sehemu ya shavu ameongeza tattoo moja, lakini pia katika sehemu ya kiuno ameongeza tattoo mbili. Ukiangalia chini ya kitovu kuna tattoo za miraba mitatu. Ukiangalia pembeni ya upande wa kulia pia ya katika screen yako ni upande wa kushoto ameongeza tattoo, lakini pia katika juu ya kitovu ameongeza tattoo ya namba ambayo 1994 East. Lakini pia upande wake wa kushoto wa kifua basi ameongeza tattoo nyingine tena ya ishara ya penzi, mpira pamoja na mziki. Kwa maana moja au nyingine kwamba anamaanisha kwamba anapenda mpira pamoja na mziki. Hivyo vyote hivyo vimetawala katika upande wake wa moyo wake mwenyewe. Nafsi yake inaonekana kabisa kama asingekuwa basi mwanamuziki basi angeweza kuwa mcheza mpira. Lakini pia msanii mwingine mwenye tattoo nyingi sana hapa Tanzania basi ni Diamond Platnumz. Diamond Platnumz ni mmoja kati ya msanii mwenye tattoo nyingi sana, lakini hajaweza kufikia sasa hivi kiwango cha tattoo ambazo Harmonize amekiongeza katika mwili wake. Tunaweza tukasema kwamba Harmonize katika shingo yake amechafua tattoo za kutosha, lakini pia katika mwili wake, kifuani, mgongoni, kwenye mabega amechora tattoo nyingi sana. Hilo ni jambo ambalo yeye mwenyewe hata binafsi basi hawezi kujua ni nini ambacho katika siku za usoni kitakuja kumtokea. Kama wasanii wa Nigeria, mfano Burna Boy amechafua mwili wake mzima na tattoo ambazo zimemfanya basi mwili wake kuwa wa tofauti zaidi. Nafikiri kwamba Harmonize amekuwa na matarajio makubwa sana katika suala zima la tattoo, kwani tattoo za wasanii wa Nigeria basi zimekuwa ni kitu cha kipekee sana. Bana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Hii ni Harmonize News. Bye bye for now.